Usiku hata kama ungelikuwa mrefu, bado iko asubuhi. Na inapofika asubuhi, haijalishi umelalaje, umeamkaje, lakini una wajibu. Siku mpya inapoanza, ina mambo matatu ya msingi ambayo lazima ni muhimu uanze nayo. Baada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hiyo, itumie siku mpya kurekebisha kasoro za jana. Itumie siku mpya kutengeneza mambo ya siku hiyo. Itumie siku mpya kuitengeneza kesho yako. Inawezekana kesho utaiona ukiwa mgonjwa. Unaweza kuiona kesho ukiwa msibani. Unaweza kuiona kesho ukiwa safarini. Unaweza kuiona kesho ukiwa hospitali. Inaweza ikafika kesho wewe ni marehemu. Unapoamka leo, tengeneza kesho yako pia. Kila siku ukubali ukatae, kuna mahitaji kwenye mwili wako, kwenye maisha yako yanahitaji pesa. Ile nuru uliyoiona tu ulipoamka ni matumizi. Hapo ulipokuwa umelala, tendo la wewe kulala na kuamka, kuna uchafu umeacha kwenye hayo mashuka, kwenye hilo godoro linahitaji kusafishwa. Hicho chumba, tumbo lako, familia yako, simu yako. Kwa hiyo mahitaji yote kila siku inapoamka, unapoianza, ina mahitaji au mahitaji yanahitaji fedha. Swali la msingi la kujiuliza kila siku, umeingiza kiasi gani kwa siku hiyo? Na je, kiasi ulichoingiza kwa siku kinalingana na mahitaji yako ya siku? Kinaweza kurekebisha kasoro za jana? Kinaweza kulipa madeni ya jana? Kinaweza kutosheleza mahitaji ya leo? Kinaweza kubaki akiba kwa ajili ya kesho yako? Ikiwa kipato hicho hakiwezi, itumie siku yako vizuri. Fikiri upya, tenda kwa upya, ongeza juhudi, zidisha maarifa, kuwa mbunifu, kuhakikisha kwamba unafikiri maendeleo kuliko kufikiri yasiyofaa. Fikiri sana kuhusu kesho, punguza matumizi yasiyo ya lazima ili kesho yako iwe nzuri. Kila unapoamka na watoto wako wanapoamka, wao wanakuwa kuelekea ukubwa, na we mzazi unakuwa kurudi utotoni. Kwa hiyo umri ni kama tairi. Ulipotoka utotoni ukafika ujanani, unapozunguka unauendea uzee, uzee baadaye tena utoto, lakini ni utoto wenye umri wa kizee. Kwenye huo utakapomaliza mzunguko wako wa nguvu, unarudi sasa kwenye utoto. Unakuwa mzee lakini mtoto, huna nguvu ya kufanya kazi, unahitaji kuhudumiwa. Maswali ya kujiuliza, utahudumiwa na nani? Nini uliwekeza ili kikuhudumie siku za uzee wako? Nguvu zako uliwapa kina nani ili wakuhudumie siku za utoto? Na kushauri, usiwape nguvu zako makahaba, usiwape nguvu zako walevi, usipeleke pesa zako kwenye vitu visivyo na faida. Isaya ile 52 inasema, kwa nini unanunua unakula kisichoshibisha? Fikiri mara mbili, leo hapo ulipo, kesho utakuwa wapi? Inawezekana leo unaishi kwa wazazi, baadaye unatakiwa uwe kwako. Inawezekana leo ni mwanafunzi, baadaye utakuwa sio mwanafunzi. Inawezekana leo uko mjini, baadaye mji utakukataa. Mji utahitaji vijana wenye nguvu. Watu wasio na nguvu watatakiwa kwenda kwenye vijijini, pembezoni huko. Utaenda na nani? Acha kuharibu mahusiano. Mwenza wako ni wa muhimu siku za uzee wako. Usimsumbue ujanani. Wewe ukimsumbua ujanani, atakulipa uzeeni. Tafakari.